Karibu 80 wameshapatiwa elimu hii. Na kwa bahati Mungu kajalia, Kijini ni moja kati ya ardhi kwa uasili kame, ni ardhi yenye mawe. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa PPIZ. Hatuna sababu tena sasa ya kwamba Kijini isiwe ya kijani wakati nyenzo zote tunazo. Nyenzo kwa maana ya mbolea, nyenzo kwa maana ya wataalamu ndio hawa 80, nyenzo kwa maana ya miti na nyenzo kwa maana ya ardhi. Leo tumepanda miti ya mfano pale karibu 4, na nimeambiwa mmepewa miti mingine. Niwaombe sana miti yote hiyo ipandwe, lakini na niwaombe wale wanaofuga wanyama wahakikishe wanadhibiti wanyama wao ili miti hii iendelee kukua. Nalisema hilo kwa sababu naitazama ile migomba kule. Najua rehema ya Mwenyezi Mungu, najua kali, lakini na mbuzi au ng'ombe wamechangia. Sasa tusifanye mbuzi na ng'ombe wakachangia hii miti tuliyopanda ikafa. Leo tuko chini ya kivuli hapa. Wasingelipanda wenzetu tungelikuja kukaa hapa chini ya kivuli.
Moja ya madhamira makuu ya ule mradi ilikuwa ni kuwawezesha mabinti hawa waweze kujitambua, na tunashukuru kwa Kijini kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana, wameunda vikundi vyao. Mboji ina faida nyingi sana, ukiacha tu kurutubisha ardhi, lakini katika maeneo yetu haya ya mawe mawe na miamba inaenda kusaidia kutengeneza ule udongo, na inasaidia sana kwa kilimo, hasa kwenye maeneo kama haya ya Kijini ambapo udongo wenyewe ni changamoto kwa kuanzia. Hii ni mbolea nzuri ambayo inaweza kuwezesha hivyo vitu. Lakini pia kama tunavyosajihisha kila siku, sisi huwa tunatumia kilimo hai kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tunaepukana na yale masuala ya matumizi ya makemikali.
Na tunashukuru kupata elimu hii ili tuwe tuwanufaishe wale wenzetu waliokuwa hawajapata ile elimu. Na tunashukuru, shukrani zetu pia tunazipeleka kwa mkuu wa mkoa, kutoka kwa sheha, kutoka kwa mkurugenzi. Tunawashukuru kwa kutuweka kipaumbele ili tuiendeleze hii elimu yetu na tuone faida yake ipoje hapo mbeleni kwetu pamoja na familia zetu.